Moja kati ya wasanii wa kike ambaye aliwakilisha vizuri katika Bongo Flava katika wanamuziki wa kike, huwezi kumsahau kumtaja mwanadada huyu kutoka Arusha ambaye afahamika kwa jina la VANESSA MDEE. Na pia vile vile huyu ni mwanadada ambaye amewashauri watu wengi na amewashawishi watu wengi mpaka kuingia katika game la muziki, katika game la Bongo Flava. Tunaona wazi kwamba aliweza kumshawishi na kumsababisha maka mdogo wake Mimi Mars kuingia katika game hilo la Bongo Flava, na mpaka sasa hivi anafanya vizuri katika tasnia hii ya Bongo Flava na anawakilisha vizuri katika upande wa kina dada. Na pia vile vile moja kati ya watu ambao walisaidia kufanya vitu vipaji vionekane kwa wadada, huwezi kumsahau kumtaja mwanadada huyu ambaye ni VANESSA MDEE. Hivyo basi leo hii tunaenda kuzungumzia habari nzito kwelikweli kuhusu VANESSA MDEE na kuhusu mtaalamu wa Konde Gang Harmonize kutoka lebo ya Konde Gang Music Worldwide ambaye kwa sasa hivi yupo nchini Marekani. Hivyo basi kuna jambo ambalo Harmonize ameweza kulifanya baina yake yeye pamoja na mwanadada huyu VANESSA MDEE. Hivyo basi hakikisha kote mwanzo hadi mwisho ili kujua ni jambo gani ambalo Harmonize ameweza kulifanya juu ya mwanadada huyu VANESSA MDEE. Na pia vile vile nikukumbushe mpenzi mtazamaji, hakikisha unaweza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe, hiyo itakufanya uwe karibu na channel yetu na upate habari zote za hapa town na utakuwa mjanja kila siku. Mimi langu jina naitwa Chapo with Go to the Update. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba moja kati ya watu ambao wana ushawishi mkubwa na alikuwa na ushawishi mkubwa katika game ya Bongo Flava kwa upande wa kina dada, huwezi kumsahau kumtaja VANESSA MDEE. Na pia vile vile VANESSA MDEE alifanya ngoma kibao na ngoma nyingi kwelikweli, mpaka dakika hii ana takriban ngoma kama 36. Hizo ni ngoma zake za VANESSA MDEE ambazo ameshirikisha tofauti tofauti, na yeye alishirikishwa watu na watu tofauti tofauti katika game ya Bongo Flava. Sasa bwana, nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba VANESSA MDEE kuna ngoma alifanya za mwisho mwishoni hizi kama That's For Me ambayo alimshirikisha Distraction Boys na watu wengine tofauti tofauti, na pia vile vile alifanya ngoma ambayo aliimba yeye peke yake inafanyika jina la Hawajui. Pia kuna ngoma nyingine alifanya ya Bongo Flava ambayo alimshirikisha Barnaba, Aika na Reed na Avid inafika jina la WCD. Hii ni ngoma ambayo alishirikisha wasanii hao Barnaba, Aika na Reed. Na pia kuna ngoma ya mwisho kabisa kabla ya kuacha mziki na ama kama kustafu mziki, alimshirikisha msanii kutoka lebo ile lebo ya WCB ambaye afahamika jina la Rayvanny, na hiyo ngoma inafahamika jina la Bado. Mpaka sasa hivi ina takribani mwaka mmoja katika mtandao wa YouTube, na pia vile vile katika tangu ya Chiwe ina mwaka mmoja. Na pia vile vile katika mtandao wa YouTube hiyo ngoma ya Bado ya VANESSA MDEE ambayo alimshirikisha Rayvanny ina takribani viewers 2,700,000 kwa mwaka mmoja. Hiyo ni ngoma ya VANESSA MDEE ambayo alimshirikisha kijana huyu kutoka label ya WCB ambaye anafahamika jina la Rayvanny. Sasa kitu ambacho kimetokea bwana ni kuhusu hii mimba yake na kuhusu jambo hili ambalo limewashtua watu wengi kuona VANESSA MDEE ameweza kuweka wazi kwamba picha kwamba yeye sasa hivi ni mjamzito na anatarajia kuitwa mama ndani ya mwaka huu. Nikukumbushe mpenzi mtazamaji kwamba kabla VANESSA MDEE hajahamia kwa ROTIMI, alikuwa na mpenzi wake wa zamani ambaye alikuwa naye pia ni mwanamuziki wa kizazi kipya wa Kibongo Flava. Huyu na sio mwingine yule mtaalamu wa R&B ambaye afahamika kwa jina la Juma Jux kutoka pale Kimara. Ila kwa sasa hivi anaishi Mbezi Beach, Mbezi Beach Ushuani kule beach upepo unavovuma. Sasa tunaona wazi kwamba baada ya Jux kuachana na VANESSA MDEE, basi VANESSA MDEE ndipo akaweza kuachia mziki uende zake na yeye aende na zake. Hivyo basi siku pindi tu Jux alipoachana na VANESSA MDEE, basi VANESSA MDEE alianzisha kabisa na akasema kwamba yeye amestaafu mziki na hataweza kuimba tena mziki, anajihusisha mambo mengine yoyote ambayo yanaweza yakamuingizia kipato. Lakini tunaona wazi kwamba baada ya VANESSA MDEE kuachana na Jux, alienda nchini Nigeria kwenye show ya fulani hivi ambayo siwezi kuitaja kwa hiyo show, lakini baada ya kwenda kwenye hiyo show ndipo akakutana na ROTIMI, yule mtaalamu wa Nigeria pale ambaye afahamika la ROTIMI. Ni mjamaa yule ambaye ni Nigeria huyu hapo unamuona kwenye picha yake upande ule wa kushoto. Sasa tunaona wazi kwamba baada ya kukutana na ROTIMI ndiyo mahusiano ya VANESSA MDEE na ROTIMI yakaanzia hapo katika ukumbi mmoja wa klabu katika nchi hiyo ya Nigeria. Sasa Tunaona wazi kwamba mahusiano yameenda kuwa mengi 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 na yameenda kuwa kwa muda mrefu, lakini mpaka dakika hii mahusiano yamezidi kuwa serious, na tunaona wazi kwamba Vanessa Mdee alivalishwa pete na aligewa zawadi ya gari ya aina ya Land Rover, na pia vile vile mpaka dakika hii Vanessa Mdee anaongea kama mama mtarajiwa. Na kwa sababu mama mtarajiwa inamaanisha kwamba Vanessa Mdee sasa hivi ana ujauzito wa takribani miezi 8. Bwana Vanessa Mdee huyo mwenye ujauzito wa miezi 8, na pia vile vile anatarajiwa kuitwa mama ndani ya mwaka huu. Sasa kitu ambacho kimetokea bwana ni kuhusu Harmonize pamoja na bidada huyu Vanessa Mdee. Basi picha nyingi sana ambazo zimekuwa zikisambaa zikionyesha wazi kwamba Vanessa Mdee kwa sasa hivi ni mjamzito, na watu wengi wamekuwa wakimpa hongera kwa kitendo hicho ambacho ameweza kufikisha kupata ujauzito. Na tunawazi kwamba hata Mange Kimambi siku ya jana aliweza kumpost katika ukurasa wake wa Instagram na kumpa hongera kweli kweli na kumponda Juma Jux kwa kuwa alikuwa akimpa pitu mwanadada huyu Vanessa Mdee aweze kumeza pindi tu atakapokutana naye, basi na ujauzito uweze kukaa sehemu mbaya. Bwana, huyo ni Mange Kimambi ambayo amekuwa akielezea kwa uzuri zaidi katika peji yake hiyo ya Instagram, kuonyesha wazi kwamba Juma Jux alikuwa hataki kupata mimba na huyo mtoto Vanessa Mdee. Sasa tunaona wazi kwamba baada ya Vanessa Mdee kukutana na ROTIMI ndipo mimba ikaja na ikatungwa. Sasa tunaona wazi kwamba Harmonize ameweza kuongea na yeye kama msanii wa hapa Bongo Flava, wa hapa Bongo, ameweza kugusa neno na ameweza kutoa zawadi kwa mwanadada huyu Vanessa Mdee. Sasa tunaona wazi kwamba Harmonize sasa hivi yuko nchini Marekani akiwa kwenye hiyo tour yake ya Harmonize World Tour, lakini tunaona wazi vile vile hizi picha na hizi taarifa ameweza kuzipata kwamba dada yake kipenzi Vanessa Mdee ana ujauzito, na tunaona wazi kwamba Harmonize hajawa nyuma kutoa neno lake na hajawa nyuma kutoa zawadi kwa dada yake huyo Vanessa Mdee. Hivyo basi Harmonize ameweza kutoa zawadi kwelikweli, zawadi kubwa na zawadi nyingi kwelikweli kwa upande ule wa Vanessa Mdee. Harmonize cha kwanza alianza kuandika ujumbe katika akaunti yake ya Instagram, aliandika kwamba hongera dada yangu kipenzi Vanessa Mdee V-Money, natarajia mtoto atatoka mzuri kwelikweli na atakuwa ni multi talented. Hii akimaanisha kwamba atakuwa na kipaji vingi akiwa kama mwanamuziki, akiwa kama mwigizaji na akiwa mtu mwenye kipaji vingi vya kutosha. Basi hayo ni maneno ambayo aliandika Harmonize akimwishi mtoto wake ama baby ambaye anakuja aweze kuwa na kipaji vingi kuliko kuliko mama yake na kuliko baba yake. Bwana, sasa hayo ni maneno ya Harmonize akimwishi Vanessa Mdee aweze kupata kujifungua salama na aweze kupata mtoto ambaye yeye amekusudia. Sasa kitu ambacho kimeshangaza watu ni kuona baada ya kuandika huo ujumbe na akaandika, akatoa, akapiga picha ya funguo ya gari. Na hii funguo ya gari ndio imechanganya watu wengi kuona wazi kwamba Harmonize anaweza kumpa gari Vanessa Mdee baada ya kupata ujauzito wa ROTIMI. Hiyo ni ishara mojawapo ya kwamba Harmonize anaweza kumpatia zawadi ya gari baada ya Vanessa Mdee kupata ujauzito huo wa ROTIMI. Hivyo basi hatujajua ni gari gani ambalo Harmonize anaweza kumpatia bidada huyo Vanessa Mdee. Hivyo basi watu ni wengi ambao wametoa komenti zao kuhusu swala hili la Harmonize kuonesha wazi kwamba anaweza kumpatia Vanessa Mdee gari jipya kabisa. Hivyo basi ukiwa kama mdau, hakikisha naye pia unatoa komenti yako kuhusu swala hili. Pia vile vile hakikisha una like, una share na usisahau kubonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe. Hiyo itakufanya uwe karibu na channel na upate habari zote za Uptown kila siku. Mimi langu jina naitwa El Chapo. I'm out. Peace. Bye bye.